Praise God, hallelujah.
Sifa Mungu, haleluya.
We have many prayer, but there are some prayers like a useless.
Unajua tuna maombi mengi, lakini kuna maombi ni kama hayana maana, lakini sote tunajua
But all of us, we know what caused most of people to be discouraged.
ni kitu gani kinawasababisha watu wengi wavunjike moyo.
So Jonathan, he knew
Jonathan alijua
that my father, he wants to make me a king of Israel.
kwamba baba yangu anataka anifanye kuwa mfalme wa Israeli.
He's right.
Ni sawa,
Because my father cannot be wrong.
kwa sababu baba yangu hawezi kukosea.
But me, I'm seeing myself that the one who's supposed to have this
Lakini mimi ninajiona mwenyewe anayepaswa kuwa kwenye nafasi hii ni mfalme Daudi.
is King David. The right people in your life, they are there to make sure they make even a covenant with you.
Hao ni watu kwenye maisha yako wako kuhakikisha wanafanya hata agano na wewe, wanaapa pamoja na wewe kwamba nitasimama na wewe kwenye kila hali.
They swear with you that I will stand with you in every circumstance. When you made a covenant with the wrong man in your life,
Ukifanya agano na mtu asiye sahihi kwenye maisha yako,
you will check all the color in your life.
utaziona rangi zote katika maisha yako.
You will hate all men in the world.
Utawachukia wanaume wote duniani.
When you mess up in relationship
Unapokosea kwenye mahusiano
and you meet with the wrong man
na ukakutana na mwanaume ambaye sio sahihi na ukafanya naye agano na huyo mwanaume,
and you made a covenant with that man, you will, at the end of the day,
mwisho wa siku
he will start living and collecting you.
ataanza kuishi maisha ya kukusahihisha.
Why this?
Kwa nini hivi?
Why so?
Kwa nini hivi?
The way you were, I don't like it. So, so, and so, so and so.
Sitaki hivi, hivi na hivi.
At the end of the day, you say, I don't know why I made it.
Mwisho wa siku atasema hata sijui kwa nini nimekuoa wewe.
You are not my type.
Wewe sio mwanamke wa aina yangu.
Me?
Mimi.
Why are you saying it?
Kwa nini unasema hivi?
Yes.
Ndio.
You have 3 baby or 4 baby.
Una watoto watatu au watoto wanne.
Where are you going, my dear?
Sasa utaenda wapi mpendwa wangu?
That's why in your life, even you, single women,
Ndio maana kwenye maisha yako hata ninyi wanawake ambao bado hamjaolewa, kwenye maisha yako
in your life, you should not make kind of this mistake.
usifanye kosa la aina kama hii.
Our prayer today can be the helper of our future.
Maombi yetu leo yanaweza kuwa ni msaada katika kesho yetu.
Praise God.
Sifu Mungu, haleluya.
So the Bible is telling us, when King Saul,
Kwa hiyo Biblia inatuambia Mfalme Sauli
he plans to give Jonathan his king,
alipopanga kumpa Jonathani
his kingdom.
ufalme wake, kwamba sasa mwanangu atauchukua ufalme wangu, lakini kwa sababu
And now is my second kingdom. But because King David and Jonathan, they were friends.
Mfalme Daudi na Yonathani walikuwa ni marafiki, walikuwa marafiki.
They were friends. Remember, David was not a son of what? King Saul.
Kumbuka Daudi hakuwa mwana wa mfalme Sauli, lakini Yonathani alikuwa ni mwana mpendwa wa mfalme Sauli.
But Jonathan, he was a son, a lovely son of King Saul. So Jonathan, he looked himself.
Kwa hiyo Yonathani akajiangalia mwenyewe, Daudi
David, he is my best friend.
ni rafiki yangu mkuu, ni rafiki yangu sahihi, na baba yangu anataka kunipa ufalme wake, lakini mimi nikijiangalia mwenyewe, nikiomba, namuona Daudi ndo anastahili kuwa mfalme baada ya baba yangu,
He is my right friend. And my father, he wants to give me his kingdom. But me, when I see myself, when I pray, I'm seeing David, he's the one who is supposed to be a king after my father. And I know my father, he wants to kill King David so that me, I can be the king.
na najua baba yangu anataka kumuua Daudi ili mimi niwe mfalme, lakini mimi
But me, whatever my father will do,
chochote atakachofanya baba yangu sijali, lakini nitahakikisha mimi rafiki sahihi kwa mfalme Daudi.
I don't care. But I will make sure I'm a right friend to King David. I will make sure David is going to be a king after my father.
Nitahakikisha Daudi kuwa mfalme baada ya baba yangu.
I will never take the position. I will make sure.
Nitahakikisha
I will make sure David is going to be the next king after my father.
Daudi anaenda kuwa mfalme ajaye baada ya baba yake.
I will make sure I keep David no matter how my daddy will say.
Nitahakikisha nampa Daudi, haijalishi baba yangu atasema,
But me, I want to show King David that I'm a right man in his life.
nataka nimuonyeshe kwamba mimi ni mtu sahihi kwenye maisha yake.
So meaning, the right person in your life, he will stand for you.
Kwamba mtu sahihi kwenye maisha yako atasimama na wewe, atahakikisha unafanikiwa.
He will make sure you are succeeding.
He will never allow you to be in destruction.
Hata ruhusu uingie kwenye uharibifu.
Why?
Kwa nini?
Because he's the right man in your life.
Kwa sababu ni mtu sahihi katika maisha yako.
Jonathan, he did the better he can.
Yonathani alifanya vizuri kadiri ya jinsi alivyoweza, vizuri kadiri alivyoweza kuhakikisha Mfalme Daudi analindwa.
Better he can to make sure King David is protected. So who rescued the life of King David?
Kwa hiyo nani aliokoa maisha ya Mfalme Daudi?
Jonathan.
Ni Jonathan.
But in this part,
Lakini upande huu wa Kristo
Christian, we take it easy.
tunalichukulia jambo hili kirahisi sana,
A lot of disappointment
kuvunja moyo sana
among Christians.
ndani ya Wakristo,
A lot of jealous among Christians.
wivu mwingi miongoni mwa Wakristo, usaliti mwingi miongoni mwa Wakristo.
A lot of betrayed among Christians. Why?
Kwa nini
We don't have to pray in this area.
hatuombi katika eneo hili?
Pray. We don't have to pray. We have many prayers.
Tuna maombi mengi.
I cancel it.
Nina
Every kind of the altar, I cancel it.
kila madhabahu ninaifuta, ninajitenganisha kwenye madhabahu yoyote ya maagano ya giza, ninajitenganisha mwenyewe kwenye aina yoyote ya roho za mizimu, ninajitenganisha mwangu, nafsi yangu, roho yangu.
I am disconnecting myself from any kind of the evil covenant. I am disconnecting myself from any kind of the ancestors spirit. I'm disconnecting my mind, my soul, my spirit. We are there, better.
Tunafanya vizuri sana hapa.
But there are some things is very important in your life.
Kuna vitu ni vya muhimu sana kwenye maisha yako.
Are we together?
Tuko pamoja?
Sometimes you may see the cause of your falling down or the destruction in your company is because of the wrong person is there.
Unaweza kuona chanzo cha uharibifu kwenye kampuni yako ni kwa sababu ya watu wasio sahihi ambao wako pale, na wewe huwajui.
They are there and you don't know them. Praise God, yes. And what?
Sifu Mungu, haleluya.
You don't know them.
Nawe huwajui.
You will pray.
Utaomba, utalalamika?
You will complain. No.
Hapana.
The right people,
Watu sahihi
they are for your life to make sure you are succeeding.
wapo kwa ajili ya maisha yako kuhakikisha unafanikiwa, na utakapofanikiwa wanajua
And when you succeed, they know one thing. Even them, they will be succeed.
hata wao pia watafanikiwa.
If you make somebody to be the best, you will be the best.
Ukimfanya mtu fulani awe bora, nawe utakuwa bora, utakuwa bora pia.
You'll be the best. Praise the Lord.
Sifu Mungu, haleluya.
It's written, if you bless, you shall be blessed.
Imeandikwa, ukibariki nawe utabarikiwa, ukisamehe utasamehewa.
If you forgive, you shall be forgiven. Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
At the end of the day, David, he became a king of Israel.
Mwisho wa siku Daudi akawa mfalme wa Israeli.
In the book of chapter 1, somewhere there, verse 20 there.
Kitabu cha Samueli wa kwanza sura 20 na mstari wa 17.
Yes. Uh-huh.
Naye Yonathani akamwapisha Daudi mara ya pili kwa ajili ya upendo aliyokuwa nao kwake, kwa maana alimpenda kama alivyoipenda roho yake mwenyewe.
Uh-huh. Do you know what I'm saying? Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
Do you know what I'm saying? He said he loved David like the way he loved his soul.
Anasema alimpenda Daudi kama alivyoipenda nafsi yake.
Meaning, he was ready for anything to make sure David, he succeeded.
Maana yake alikuwa tayari kwa kitu chochote kuhakikisha Daudi anafanikiwa.
Our life.
Maisha yetu ni kweli, sisi ni Wakristo, tunaomba, tunaomba kila siku.
It is true we are Christian. We pray. We pray every day. It is very good to pray. But there is some area is very important in your life.
Kuna maeneo ni ya muhimu sana kwenye maisha yetu.
I say some of you, you have company to the future.
Nimesema baadhi yenu mtakuwa na makampuni siku zinazokuja, na baadhi yenu tayari mna makampuni.
And some of you, you have a company already. This prayer must be your prayer.
Maombi haya lazima yawe maombi yako.
There are some people, because they are not right people,
Kuna watu kwa sababu sio watu sahihi,
they are working with you in a company.
wanafanya kazi na wewe kwenye hiyo kampuni,
They know all the price of the thing that you buy.
wanajua gharama ya vitu vyote ulivyonunua.
So they will find that the tender that the man that you said there, you confirmed the tender to get,
Kwa hiyo watatafuta fedha hiyo uliyothibitisha katika hiyo tenda ambayo umeipata,
maybe for 20 billion,
labda ni bilioni 20,
and they know the thing that you use to do that project
na anajua vitu ambavyo tutumia kufanya hiyo tenda ni bilioni 10.
is 10 billion. They will go to that boss.
Watamwendea bosi, nakwambia
I'm telling you, he took a lot of money.
amechukua fedha nyingi sana, nusu yake
Half of it. He buy the things.
amenunua vitu bilioni 10.
10 billion.
That's why there are some people they are seeing,
Ndio maana kuna watu wanaona
wanafika hatua wanakwenda kudai pesa ya kazi ambayo au ya tenda ambayo uliofanya, wanashangaa ile pesa inalipwa hata miaka 8. The cause, there are some people they went, they chip in.
chanzo, kuna watu wameenda na kuharibu.
So this person, you don't know what the reason.
Huyu mtu hata hujui ni kwa sababu gani.
Unafuatilia ni haki yako. Kumbe kuna mtu kaenda, kafuatilia, kajua kabisa kumbe mahitaji yote mpaka imeisha ile tenda, umetumia labda kama ni bilioni 10, umetumia labda bilioni 3. Kwa anasema okay, sitamwambia ila atakiona cha moto. Praise God. I think you know what I'm saying.
Sifa Mungu, haleluya.
It takes even 10 years.
Inachukua hata miaka 10 unasubiri tu fedha,
You are waiting the money. Stress.
ukiwa na msongo wa mawazo,
Stress. Stress. Stress.
msongo wa mawazo, msongo wa mawazo,
Stress. Stress. Year after year.
miaka kwa miaka, miaka kwa miaka,
Year after year. And you don't get another tender.
na hupati tena nyingine,
Because there's that somebody there.
kwa sababu kuna mtu
He's there to make sure you follow it.
yuko pale kuhakikisha kwamba unaanguka.
I think I'm opening your mind now, right?
Nafikiri na ufungua ufahamu wako sasa.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
Are we together?
Tuko pamoja.
This is very important to the Christian.
Hili ni muhimu sana kwa Kristo.
We should not take things easy.
Tusichukulie mambo kirahisi.
So most of falling down of the things in our life, we are more saying devil, devil, devil.
Kwenye maanguko mengi ya vitu katika maisha yetu tunasema zaidi shetani, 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 lakini wakati mwingine sio shetani, lakini kuna watu wamekuzunguka, sio watu sahihi kwenye maisha yako.
But sometimes it's not devil. But there are some people, they are around you, they are not the right person for your life. Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
They are there to make sure they stop you to reach somewhere.
Wako pale kuhakikisha wanakuzuia kufika mahali fulani.
But you keep saying, devil, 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 devil.
Lakini wewe unaendelea kusema shetani, shetani.
One day my father in the Lord, he said, oh, we are confessing more devil, devil, devil.
Siku moja baba yangu katika Bwana alisema tunamkiri shetani sana
More than our Redeemer.
kuliko mwokozi wetu.
We are more saying devil, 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 devil.
Tunasema zaidi shetani, shetani, shetani.
Is it praise?
Je, hizo ni vizuri?
Is it good? David, he was living on earth.
Daudi alikuwa anaishi duniani.
Jonathan, he was living on earth.
Yonathani alikuwa anaishi duniani.
On earth, not out of earth.
Duniani. Na sio nje ya dunia hii.
That life, that makes David to become a king happened on what?
Yale maisha yaliyomfanya Daudi awe mfalme yalitokea wapi?
So meaning, there are the right people, they are on earth for our life.
Maana yake kuna watu sahihi wako duniani kwa ajili ya maisha yetu.
To meet them, it take a very deep prayer.
Kukutana nao inahitaji maombi kweli kweli.
Because them, they are happy to see you just, I want to be in joy. They are happy to see you. Praise hallelujah. Are we together?
Tuko pamoja.
They are happy to see you succeed.
Wanapenda kukuona ukifanikiwa.
Praise hallelujah.
Sifa Mungu, haleluya.
You know, most of the time say, Prophet Sanga, you don't have a friend. So, so, so.
Najua wakati mwingine nasema Nabii Sanga hana rafiki.
No.
Hapana.
No, Pastor, he cannot love to have. Because all of us, we are majority.
Kwa sababu sisi wote ni wamoja.
And Jesus said, let them have unity.
Na Yesu alisema wawe na umoja.
I said, Father, I'm praying for them.
Baba, ninawaombea
Let them have unity like the way we have.
wawe na umoja kama na sisi tulivyo na umoja.
Praise God, hallelujah. So meaning, unity.
Kwa hiyo maana yake umoja kama mtumishi wa Mungu, umoja.
As a man of God, unity. But who is the right one?
Lakini aliye sahihi ni yupi?
There.
Hapo sasa.
Who is the right one?
Ni yupi aliye sahihi?
So don't be hurried to enter in.
Kwa hiyo usio mwepesi kuingia.
You find yourself, you are in the pit of hell.
Utajikuta uko katika shimo la kuzimu.
You sleep, you wake up.
Unalala, unaamka,
All the night you are there on the sea. In the sea.
usiku mzima uko katika kiini cha bahari
In the deep sea. There. All the night.
usiku mzima.
After meeting that friend,
Baada ya kukutana na huyo rafiki,
being close to that friend, when you sleep, you are there moving the pit of the there.
kuwa karibu na huyo rafiki, ukilala unazunguka katika shimo la kuzimu na shetani atakuwa anakuhubiria.
And devil ulienda kuchukua hazina zilizokuwa gizani. Wewe nani ni kuchukua nini? Hazina zilizokuwa nini? Gizani. You are gone.
Umeenda.
The Bible is telling us, in the journey of Jesus, when Judah, he betrayed Jesus,
Biblia inatuambia katika safari ya Yesu, Yuda alipomsaliti Yesu
praise hallelujah, to destroy, because he was not a right person.
hakuwa mtu sahihi.
Praise hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
That's why he was more after making money through him.
Ndio maana alikuwa anatumia sana njia hiyo kupata fedha kupitia yeye.
So he don't care whether he will die or so and so and so.
Kwa hiyo alikuwa hajali kama atakufa nini, alikuwa hajali,
He don't care. Because what he wanted, that offering to be his own.
kwa sababu alichotaka ile sadaka iwe ya kwake mwenyewe.
So in order to get it, I must kill Jesus.
Kwa hiyo ili kwamba aipate lazima nimuue Yesu.
I don't care what they're going to do.
Sijui wataenda kumfanya nini, lakini ninachohitaji ni fedha.
But I need the money. If they will destroy, I don't care.
Hata kama wakimharibu mimi sijali,
Praise it. Because even if I need to have what? My own money.
kwa sababu hata mimi mwenyewe sina fedha zangu.
But always, the perfect people, they are not succeeding on earth because of one thing.
Lakini wakati wote watu hawafanikiwi duniani kwa sababu ya kitu kimoja, kazi yao ni kwa ajili ya kuharibu tu.
Their work is to destroy. Where is Judah?
Yuda yuko wapi?
Praise God. Are we together?
Sifu Mungu, haleluya.
Why? Because of one thing.
Kwa sababu ya kitu kimoja,
Judah, he was not the right what? Person.
Yuda hakuwa mtu sahihi
To Jesus.
kwa nani?
But that journey is a result that no matter how you be betrayed,
Lakini ile safari ni matokeo. Haijalishi maana gani
with all the wrong people, denied, but if you are blessed, you are blessed.
na watu wasio sahihi wakakukana, lakini kama umebarikiwa, umebarikiwa tu.
If you are great, you are great.
Kama ni mkuu, wewe ni mkuu tu.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
Because the greatness of God upon your life cannot be removed with any circumstance.
Ukuu wa Mungu juu ya maisha yako hauwezi kuondolewa hali yoyote.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
I mean, the greatness of God upon your life cannot be removed with anything.
Ukuu wa Mungu juu ya maisha yako hauwezi kuondolewa na kitu chochote.
That's why when they took Jesus, they put on the cross.
Ndio maana walipomchukua Yesu wakamweka msalabani.
Remember the source, because of Judah.
Kumbuka chanzo ni Yuda.
It was looking in the eyes of human being, it's finished.
Ilikuwa inaonekana katika macho ya kibinadamu kwamba ameishi, lakini ukuu wa Mungu ndani ya mwanadamu,
But the greatness of God inside man, I mean the greatness of God inside your life
inamaanisha ukuu wa Mungu ndani ya maisha yako
is great more than death.
ni mkuu kuliko mauti.
The greatness of God in your life is more powerful, more than death.
Ukuu wa Mungu juu ya maisha yako una nguvu zaidi kuliko mauti.
You don't die because you carry the greatness of God in your life.
Hawezi, kwa sababu umebeba ukuu wa Mungu ndani yako.
You have been betrayed from the relationship.
Umesalitiwa kwenye mahusiano, umesalitiwa,
You have been betrayed, rejected. But why you are still alive and breathing?
lakini kwa nini bado unaendelea kuishi?
Because the greatness of God inside your life is more great, more than death.
Kwa sababu ukuu wa Mungu juu ya maisha yako zaidi kuliko mauti,
Great.
ni mkuu.
That's why they took Jesus, they put in the grave.
Ndio maana walimchukua Yesu wakamweka kaburini,
At the end of the day, the Bible is telling us
na mwisho wa siku Biblia inatuambia
the grave don't prevail.
kaburi halikuweza kumshika,
And he rose up again after 3 days.
akafufuka baada ya siku.
Why?
Kwa nini?
Because of the greatness of God that was inside Jesus.
Kwa sababu ya ukuu wa Mungu uliokuwa ndani ya Yesu.
Praise God, hallelujah.
Sifa Mungu, haleluya.
I don't know what I'm saying here.
Sijui kama naelewa ninachosema, lakini katika safari ya Yesu
But in the journey of Jesus, that's why I'm saying in your life, when you pray,
ukiomba,
don't forget, God, please, in my life, you know the right person to me.
usisahau Mungu tafadhali katika maisha yako unamjua mtu sahihi kwako, kwenye kampuni, kwenye kazi yako.
In your company, in your work. You know, some of people, they have been rejected in the company
Unajua baadhi ya watu wamekataliwa katika makampuni kwa sababu ya marafiki.
because of the friend. Friends.
Marafiki, kuna baadhi ya watu wameondolewa ofisini katika nafasi zao kwa sababu ya watu wanaowaamini.
There are some people, they have been kicked out from the office in the position because the people whom they trust in God, they are sharing things.
Ni vizuri walikuwa wanashirikishana mambo.
So he brought to you the story of the boss.
Kwa hiyo akakuletea hadithi ya bosi wako, na wewe ukaongezea neno pale, na akakurekodi wewe.
So even you comment there. And they record you.
He went to the boss.
Akaenda kwa boss.
This person, he don't love you anymore.
Huyu mtu hakupendi kabisa.
Yet he is the one who brought what?
Wakati yeye ndiye aliyeanzisha nini?
A story.
Hiyo hadithi.
You find meeting.
Unajikuta kunakuwa na kikao.
There are some people here.
Kuna watu wako hapa.
I know you are fighting me,
Najua mnapambana na mimi, lakini
but your day is uncountable.
siku zako zinahesabika.
How do they know?
Amejuaje?
How do they know?
Amejuaje?
No, my friend, you cannot do that.
Rafiki yangu hawezi kufanya hivyo.
My friend, who knows? Maybe somebody will record it. No, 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 no.
Rafiki yangu hata ninashangaa.
Even me, I'm wondering. Even your friend who just give you about the company is saying, even me, I'm wondering.
Hata huyo rafiki yako anasema kwamba hata yeye anashangaa.
At the end of the day, you find you are receiving letter.
Mwisho wa siku unajikuta unapata barua wewe peke yako.
You alone. That's why when you work somewhere, be you as you.
Ndio maana unapofanya kazi mahali fulani, uwe wewe kama wewe, na uwe makini sana na kinywa chako.
And be careful with your mouth. It's not everyone who brought the story for you.
Sio kila anayekuletea hadithi
He just for good.
ni kwa nia njema.
He wants your mouth.
Anataka kinywa chako.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
So, don't be sharp
Kwa hiyo usiwe mwepesi
to open your mouth
kufumbua kinywa chako,
because you don't know who is right.
kwa sababu hujui ni nani aliye sahihi.
Because there are some people around you
Kwa sababu kuna watu wamekuzunguka, kazi yao ni kuhakikisha wanakuharibu.
is to make sure they are destroying you. He may come the boss to your life.
Anaweza kaja bosi kwenye maisha yako na akakutongoza.
He can approach you. He's a married man.
Ni mwanaume ambaye ameoa, akaja akakutongoza.
He can come and approach you. After approaching you, you say, no, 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 I cannot do that.
Baada ya kukutongoza utasema siwezi kufanya tendo hilo.
Okay, it's okay.
Akasema sawa.
Fine. So he's expecting, because he's respected,
Kwa hiyo anatarajia, kwa sababu anaheshimiwa,
so he's expecting you to remain quiet without telling anybody.
anatarajia wewe ubakie kimya pasipo kumwambia mtu yeyote.
So when you go to your friend, you tell him, yani, huyu bosi, kanifuata, kanioza.
Kwa hiyo ukimwendea rafiki yako ukamwambia, ya huyu bosi,
Your friend will find a way there.
huyo rafiki yako atatafuta njia hapo, ataenda kwa bosi.
He got both. Boss, so, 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 so.
Bosi, kuna hivi na hivi na hivi.
Boss say, so you embarrass me.
Kwa hiyo umenidhalilisha, eh?
If you tell this person, you will tell another one.
Kama umemwambia huyu basi umewaambia na wengine.
Go out.
Ondoka.
The cause of your mouth.
Chanzo ni kinywa chako.
Praise God. I don't think I'm saying.
Haleluya.
Because of what? Of your mouth.
Chanzo ni kinywa chako.
Know how to handle and to overcome things silently and protect yourself.
Jua namna ya kukabili mambo kimya kimya na kujilinda wewe mwenyewe.
If you don't know he's the right person in your life,
Ukijua yeye sio mtu sahihi kwenye maisha yako,
this is the same thing. Praise God.
sifu Mungu, haleluya.
The same thing even me.
Ndivyo ilivyo na kwangu pia.
Many men of God, they are coming
Wengi mno, watumishi wengi wa Mungu wanakuja kutafuta ushauri.
to seek advice. Every others, they are asking permission.
Kila siku wanaomba kibali.
Many others, I stopped them from different places.
Wengi mno. Wengine nimewazuia kutoka maeneo mbalimbali.
Apostle Paul, you know it.
Mtume Paulo, wewe unafahamu hilo.
I need to pray to know.
Nahitaji niombe nijue.
Others, they are coming to spy me.
Wengine wanakuja kunipeleleza.
I need to hear the Holy Spirit.
Nahitaji nimsikie Roho Mtakatifu.
Not everyone is coming to me. Man of God. No, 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 no. When you see in this world, the 1 million servant of God,
Ukiona katika ulimwengu huu kuna watumishi milioni 1 wa Mungu,
our servant,
watumishi
just know, 500,000,
watu 500,000
they are spy.
wanapeleleza.
They are spy.
Wanapeleleza.
They went to the Bible college.
Wameenda kwenye Biblia, chuo cha Biblia,
They were they call what there is here.
wamevaa kola shingoni mwao.
That's why you need to be wise.
Ndio maana unatakiwa mwenye hekima sana,
But be what? Wise.
kuwa mwenye hekima.
They are coming to you with that.
Wanakuja kwako
You understand? You understand? Kola.
They call collar, white collar here.
Wanavaa kola nyeupe hapo.
They send the picture.
Wanatuma picha.
You see, this is bishop.
Sema ndio. Huyu ni askofu.
He's not a bishop.
Sio askofu huyu.
He's a spy.
Ni mpelelezi.
Praise God. Hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
And you may be happy because, you know, if you're a prophet and somebody, the man of God is coming to seek advice, you're proud.
Na unaweza ukafurahi kwa sababu ukijua kama wewe ni nabii na mtumishi wa Mungu anakuja kutafuta ushauri, unajionea fahari.
But the proud can cause you to death.
Lakini yuko kujionea fahari kunaweza kukusababishia mauti.
Somebody get what I'm saying here?
Sijui kama kuna mtu anaelewa anachosema.
You get what I'm saying here?
Nani ameelewa anachosema?
You get what I'm saying here?
Umepata anachosema?
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
So you become more wise.
Wewe unakuwa mwenye hekima zaidi.
You listen from where?
Unasikiliza
Oh, from so and so and so. Okay.
fulani hivi na hivi na hivi.
What is name? So and so and so.
Jina lake ni nani?
Okay.
Hivi na hivi.
You just mention 3 days, 2 days.
3, siku 2 unatafakari.
You're meditating. So and so and so and so. Holy Spirit say, no, he's coming to spy you.
Roho Mtakatifu anasema hapana. Anakuja kukupeleleza.
Okay, fine. Thank you. Apostle Paul, now I'm busy.
Tume Paulo. Mwambie sasa nina shughuli nyingi.
Too wise.
Unakuwa mwenye hekima.
Too wise. Others want to come to stay there even 1 month, right?
Wengine walitaka kuja wakae kule mwezi mmoja.
Wanaomba kibali cha mwezi mmoja, mwingine anataka wiki mbili, right? But if you're not too wise,
Lakini usipokuwa mwenye hekima sana utayaharibu maisha yako.
you will destroy your life. Be wise.
Uwe mwenye hekima.
Be wise.
Uwe mwenye hekima.
Don't rush quickly. It's not everyone is the right friend for your life.
Usikimbie upesi. Sio kila mtu ni rafiki sahihi kwenye maisha yako.
It's not everyone is the right partner to your life.
Sio kila mtu ni.
You need to be careful as a Christian.
Unapaswa kuwa makini kama Mkristo.
We are more when somebody has the money,
Kuna mtu anakuwa na fedha, ana fedha.
he has the money, he says, it may look a right person in my life.
Anaweza kaonekana kama ni mtu sahihi kwenye maisha yangu au ni mwenza sahihi kwenye maisha.
Or right partner in your life. No, no, no.
Hapana.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
So this is very important to us as a Christian.
Kwa hiyo hili ni la muhimu sana kwetu kama Wakristo.
So most of people, they are find themselves, they are in destruction.
Kwa hiyo watu wengi wamejikuta wako kwenye uharibifu.
The cause is because there was a perfect people in their journey.
Chanzo ni kwa sababu kulikuwa na watu wakamilifu kwenye safari zao.
And the perfect people, they are there to destroy.
Na watu wakamilifu wako pale kwa ajili ya kuharibu.
Because they are not happy to see you succeeding.
Kwa sababu hawapendi kuona kufanikiwa.
Because they are perfect.
Kwa sababu wao ni wakamilifu.
They are seeing themselves.
Wanajiona wao wenyewe.
They are seeing themselves. They are seeing themselves in the position that you are in.
Wanajiona wao. Wanajiona wenyewe katika nafasi ambayo wewe upo.
The destruction of many ministry.
Uharibifu wa huduma nyingi, chanzo
The cause is the perfect people,
ni watu wakamilifu
not right people.
na sio watu sahihi.
In our life, we need the right people, not perfect people.
Kwenye maisha yetu tunahitaji watu sahihi na sio watu wakamilifu.
So meaning, if you have the right people in your life, even if there are 5 in your team, expect one thing.
Maana yake ukiwa na watu sahihi kwenye maisha yako, hata kama ni watano tu kwenye kundi lako, tarajia kitu kimoja, hakuna kitakachokwama kwenye maisha yako.
Nothing will stuck in your life. We love a friend who is the right one.
Tunapenda marafiki,
But around us, we have the people who want our position.
lakini tuna watu ambao wanazitaka nafasi zetu.
He is your friend, but he wants your position.
Ni rafiki yako, lakini anahitaji nafasi yako na sio kitu kingine.
Nothing else. So he'll be able to destroy it.
Kwa hiyo atakuharibu.
But there are some people we call the right people.
Lakini kuna watu nawaita watu sahihi, wako pale kwa ajili ya kuona unafanikiwa, kama ilivyokuwa kwa Yonathani, kwa mfalme Daudi.
They are there to see you succeeding. As it was today to Jonathan, to King David. Because Jonathan was there.
Kwa sababu Yonathani alikuwepo.
No, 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 no. I need David to succeed.
Hapana, nahitaji Daudi afanikiwe, ingawa baba yangu anataka mimi niwe mfalme, lakini mimi najiona mwenyewe kwamba
Even though my father, he wanted me to be a king. But me, I'm seeing myself that I'm the right friend to King David. What I'm seeing myself, I want to see David succeeding.
siona mwenyewe nataka kumwona Daudi akifanikiwa.
Those kind of the people we need in our life.
Hao ndio aina ya watu tunawahitaji kwenye maisha yetu.
We need to be wise more than devil.
Tunahitaji kuwa wenye hekima kuliko shetani.
And God said,
Na Mungu akasema,
you devil, you are very wise more than Daniel.
akisema shetani una hekima kuliko Danieli,
Where there's no secret word man can hide you.
kwamba hakuna neno la siri ambalo mwanadamu aweza kukuficha.
Praise God, hallelujah. Are we together?
Sifu Mungu, haleluya.
We need to be wise more than devil.
Tunahitaji kuwa wenye hekima kuliko shetani.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.